Barabara kabisa, tuelekee kwenye ulingo wa michezo ambapo mashindano ya mbio za nyika ya idara ya polisi yaliyovutia wanariadha wengi wa mbio za marathon, huku wengi wao wakijiandaa kwa msimu wa mbio za marathon za miji mikuu maarufu marathon majors. Hata hivyo, bingwa wa mbio za Berlin Florence Kiplagat na Geoffrey Kipsang ndio walioibuka na ushindi.
Mashindano ya mbio za nyika ya idara ya polisi yalileta pamoja vitengo mbalimbali za idara hiyo, huku wengi wanariadha wakisaka ushindi na pia alama kwa vitengo vyao. Mbio za kilomita 8 upande wa wanawake zilikuwa za kwanza. Bingwa wa mbio za Berlin Marathon Florence Kiplagat aliweka wazi nia yake ya kutoa ushindi baada ya kilomita 2 pekee, huku Mary Wachira ambaye hufanya mazoezi yake mjini Nyahururu akifuata nyuma kwa karibu kabla ya kulemewa. Licha ya kutokuwa na upinzani, Florence Kiplagat aliibuka mshindi kwa kutumia muda wa dakika 27 sekunde 44 mbele ya Irene Jelagat na Edith Chelimo.
The race today was very easy. I've never seen such a race like this one.
Mbio za wanaume za kilomita 12 ziliwajumuisha wanariadha wengi wa kutajika kutoka humu nchini akiwemo Nixon Chepseba, Paul Kipsiele Koech na Vincent Yator. Bingwa wa mbio za New York Marathon Geoffrey Mutai na Geoffrey Kipsang walionekana kusaka uongozi punde tu walipojibwaga uwanjani. Hata hivyo, ni Kipsang aliyeweza kuchukua uongozi bila dalili zozote za uchovu na akatoa taji la polisi la mbio za nyika mbele ya Geoffrey Mutai ambaye alimaliza wa pili baada ya upinzani mkali kutoka kwa Augustine Choge. Wawili hao wana matumaini ya kufanya vyema kwenye mashindano mbalimbali msimu huu.
Siwezi nikasema naweza nikaongoza tamu zote. Kwangu hii ni mwanzo na ni mzuri kujua kosa alafu nirekebishe.
Timu ya wanariadha 24 imechaguliwa kuwakilisha idara ya polisi wakati wa majaribio ya kitaifa ya mbio za nyika hapa jijini Nairobi, ambapo timu itakayowakilisha Kenya kwenye mashindano ya nyika ya Africa itachaguliwa. Lynn Wachira, KTN Michezo.